Hello, habari, naitwa Dr. Merry. Tunaendelea na madarasa ya tiba asili. Kama wewe ni mgeni kutazama video hii, ninakuomba usubscribe chaneli hii ili uweze kupata vipindi vyangu vinavyokuja huko mbeleni. Tutafundishana vitu vingi sana, kwa hiyo ili usikose madarasa yangu, subscribe hapo ili uweze kupata madarasa haya. Tunaendelea na madarasa kama kawaida. Hapo pichani huo mmea unaitwa mnyaa. Wengi wanaufahamu na kama hujaufahamu, lakini huo mmea unaitwa mnyaa, unapatikana sehemu nyingi sana sana. Unapatikana sana sana mikoa ya Dodoma, Shinyanga, huko bara. Huko bara ni mwingi sana na unapatikana kirahisi kabisa. Sijajua kwa huku pwani, lakini kwa huko bara ni mwingi sana. Huo mmea bwana ni mmea wenye maajabu makubwa sana. Kwanza kabisa huo mmea unafahamika mama ni mmea wa kuzuia energy mbaya. Unazuia ubaya katika shamba, katika mji. Huo mmea ukiupanda katika shamba lako, unazuia macho ya husda na macho mabaya ya mtu mbaya katika shamba lako. Kama umepanda mimea, basi mimea yako itastawi sana, itastawi na kumea vizuri. Na pia huo mnyaa ukiupanda ukazungusha katika zizi, basi unazuia magonjwa, yale magonjwa ya kutupiwa na watu wabaya wa usiku, wachawi, unazuiwa na huu mmea wa mnyaa. Huo mmea ni kinga kwenye mji, ni kinga kwenye shamba na pia ni kinga katika mwili. Huo mmea wa mnyaa huu unauona, una uwezo wa kufukuza wadudu wabaya ndani ya nyumba kama mijusi, wengine mabuibui. Kama utakuwa unauchoma kwa kutumia chumvi ya mawe, utakuwa unauchoma mara kwa mara nyumbani kwako. Ukipata unga wake, ukaukausha vizuri, ukawa unachoma nyumbani kwako, basi utaweza kufukuza vitu vibaya. Vitu vibaya kama mijusi, wadudu wote, panya, wadudu wote ambao wanaingia ndani ya nyumba, buibui. Basi huo mmea ukiuchoma ndani ya wiki moja kwa manuizi ya kufukuza vitu vibaya, basi vitu vibaya nyumbani kwako vitaondoka. Na pia vile vile huo mnyaa ukichukua kitawi kimoja kakiweka kwenye mlango wako, unazuia mtu mbaya kukufanyia ubaya. Kama mtu kaja nyumbani kwako amedhamiria kukufanyia ubaya au kuja kuwachezea kwenye mji wenu, basi hataweza kufanya hicho kitu. Kwa hivyo huu mmea ni kinga kubwa sana sana, na pia mmea huu unasafisha nyota na kupandisha mvuto kama utautumia kuchanganya na mimea mingine kama mmea wa mfunguo ukachanganya na mmea wa kisaka uchawi, basi utaweza kusafisha mwili wako na ukawa na mvuto, ukatengeneza mvuto kwenye mwili wako na mwili wako ukawa uko vizuri kabisa na ukaondoa nuksi na mikosi yote kwa mwendelezo wa kuoga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na ukawa unaogea nje kabisa, na ukawa unatumia shilingi 500 ya silver, ukawa unaweka katika maji unaoga mpaka utakapomaliza dozi yako, na hiyo shilingi 500 utahifadhi kwenye sehemu ambayo ni pochi au katika wallet kwa ajili ya kuvuta pesa. Kwa hiyo mmea wa mnyaa ni mmea ambao una maajabu makubwa makubwa mno. Ni mmea ambao ni wa kale, ni wa zamani, enzi hizo wanatumia mababu zetu na mabibi zetu katika kutatua changamoto mbalimbali. Na pia huo mmea wa mnyaa unatumiwa kama dawa ya magonjwa ya kuku. Kama kuku wako wana magonjwa, unaweza ukatia katika maji wanayokunywa, ukawa unatia huo mmea wa mnyaa, unaondoa maradhi yale ya mlipuko. Huo mmea wa mnyaa bwana, una sifa nzuri nzuri sana sana, na ni nadra sana kuona mtu akiwa anautumia. Wengi hawafahamu, lakini wazee ndo wanaofahamu siri ya mmea wa mnyaa. Kwa hivyo hizo ndo faida za mmea wa mnyaa.
Tumia mmea huu wa mnyaa uweze kukupa faida katika mazingira yako ya hapo nyumbani na uweze kujiondolea nuksi na mikosi na kujitatulia changamoto mbalimbali katika maisha yako. Kwa hivyo pendelea kutumia vitu vya asili vikupe matokeo mazuri. Tumia vitu vya asili. Ulimwengu umejaa nguvu ya mafanikio. Ulimwengu huu ukiutumia vizuri kwa malengo ya kutengeneza maisha yako yakawa bora, basi utafanikiwa sana. Katika ulimwengu vipo vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavitumia vikakupa mafanikio makubwa. Ni wewe kuongeza juhudi na usibweteke. Ukawa unaamka tu, unalala, unaenda kazini, hutumii chochote, unaishi tu kwa hutumii chochote katika maisha yako. Maisha yako hayatakuwa yakienda vizuri kwa usawa, kwa sababu katika ulimwengu kuna vitu vingi tunakutana navyo. Tunakutana na energy mbaya ambazo zinatunyemelea kila siku katika mazingira yetu, tunapolala, tunapoamka, tunapofanya biashara, tunapokutana na watu. Kila siku, kila dakika unapoenda unakutana na energy mbaya, unakutana na vitu vibaya bila wewe kuviona, na kwa macho ya kawaida huwezi kuviona. Kwa hivyo tumia vitu vya asili ili kwa ajili ya kuondoa energy mbaya. Kwa hivyo hizo ndo faida za kiasili, namna kutumia vitu vingi. Madarasa yangu yako mengi sana, nimefundisha namna ya kujisafisha, kuondoa nuksi. Chochote unachokihitaji utakipata katika chaneli hii. Ni mimi Dr. Merry. Basi kama wewe ni mgeni, na kuomba subscribe na pia kushare video hii na wengine waweze kufaidika na madarasa haya ambayo nayatoa hapa katika chaneli hii. Na pia wewe kama ni unahitaji tiba, unataka dawa za mvuto ambazo zimeandaliwa tayari, unataka dawa za mapenzi malimbwata ambayo yameandaliwa kabisa, yako tayari kwa ajili ya kazi. Chochote unachokihitaji, unataka kuangaliziwa nyota yako, unataka kutazamiwa mpenzi wako, unataka kutazamiwa chochote kwenye maisha yako, nikuambie una shida gani, una jambo lolote linahusiana na mambo yote ya kiasili, mambo ya matambiko na kadhalika, basi nitumie ujumbe kwenye alama ya kujumlisha 255787232081. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp, na unaweza ukanitafuta kawaida ukanipata, tukawasiliana, tukasaidizana changamoto ambazo tunazo au ushauri unataka nikusaidie chochote, na niko tayari na niko muda wote napatikana.